Kwanza walimu wetu wameweza kuwachambua wapinzani wetu, naamini sisi wenyewe tunavyowachambua nao pia wanatuchambua. Kwa hiyo wamejaribu pia kutuelekeza kutokana na mapungufu ya wapinzani wetu. Kwa hiyo na tunaendelea kufanyia kazi bado katika mazoezi haya yalobaki ya siku mbili. Kwa hiyo tunaamini changamoto itakuwepo kuwa tunaenda kucheza na mtu anacheza nyumbani. Kwa hiyo tunajua siku zote mtu akicheza nyumbani anakuwa na nguvu zaidi. Lakini kikubwa sisi ni timu kubwa, ni timu yenye uzoefu katika mashindano haya. Kwa hiyo tunaamini kwa maandalizi yetu ndio kutupa matokeo mazuri. Tutaenda kujituma sisi kama wachezaji ili tuweze kuwakilisha klabu yetu vizuri, tuwakilishe mashabiki wetu wazuri.
Okay.
How you guys prepare yourself toward this game?
It's obvious we have prepared well, and the only objective which you have is go and win that side.
Yes, you have been scoring so many matches which you played. Okay, tell us what motivates you to score every game?
I think it's the work of the whole team. Without the cooperation with the guys, I think I cannot be scoring. So it's the teamwork which is helping me to score those goals.
You know your opponents. How do you understand your opponents?
Not really, but I get the information from the guys from Zambia because they played against Red Arrows. At least I try to call one or two guys. At least they've given me some information about them. So I think I have the insight about the game which we play in Angola.
What strengths does they have?
It's going to be, they're a good side. They're a good side, and us as well, we're a good side. So it's going to be a good game. It's going to be a good game.
Expectation?
It's obvious I'm expecting for ourselves to win.